Karibu sana msikilizaji na mfuatiliaji wa chaneli hii ya Simulizi za Marmy Mohd. Ni katika sehemu ya pili ya simulizi yetu ya Nilimpenda Mume wa Rafiki Yangu. Bila kupoteza muda sana, naomba kwanza nikukumbushe sehemu ya kwanza ilipoishia. Sehemu ya kwanza bwana iliishia pale ambapo Stella na Hamidu wanaendelea kubishana, wanaendelea na mazungumzo ya kina, lakini simu ya Mariam nayo inaingia, yani inaita na kuwafanya wote wakatishe mazungumzo sasa na kuitazama ile simu. Kumbuka Mariam na Stella ni marafiki wa muda mrefu tena ambao wanapendana sana, na Mariam amekuwa ni mtu ambaye anamueleza changamoto za ndoa yake rafiki yake kipenzi ambaye anamwamini sana. Lakini pia Hamidu ndio huyo mume wa Mariam ambaye kwa sasa amejikuta ameingia kwenye mapenzi ya dhati na rafiki wa mke wake ambaye ni Stella. Na Stella naye ni mdada ambaye hajawahi kupata upendo wa dhati, yani hajawahi kumpata mwanaume ambaye aliweza kumuonyesha upendo kama ambao anauonyesha Hamidu. Mimi naomba tu niazime sikio lako ili tuweze kumsikia dada Stella akiendelea kutupa kisa chake. Basi ndugu zangu, baada ya kumaliza kutazama ile simu, niligeuza macho yangu na kumtazama Hamidu tena. Unaona, mkeo anapiga simu, nilimwambia Hamidu. Hamidu hakujibu chochote, zaidi alipiga hatua tu na kwenda kukaa juu ya sofa huku akitazama luninga, yani kama vile hakuna kitu ambacho kimetokea. We Hamidu, nilimuita. Hata hakunitazama. Basi nilichukua ile simu, nikapokea na kuweka sikioni. Vipi rafiki yangu, umeshalala? Aliniuliza Mariam. Hapana, bado sijalala. Utaamini kwamba nilikuwa sikupigii wewe. Nilikuwa nataka nimpigie shemeji yako, sijui imekuwaje nikakupigia wewe, alisema Mariam. Nilimtazama tu Hamidu ambaye naye sasa alikuwa akinitazama. Oh, usijali. Haya basi, nikutakia usiku mwema, alisema Mariam. Sawa, na kwako pia, nikamjibu, kisha alikata ile simu. Hamidu, hivi unajua unaenda kunitafutia matatizo? Nakuomba sana uondoke kwangu. Siwezi kuondoka hapa Stella mpaka unipatie jibu moja. Unahitaji kusikia jibu gani Hamidu? Nilimuuliza Hamidu. Nachohitaji kusikia ni jibu moja tu. Unanipenda ama haunipendi? Alisema Hamidu. Nilimtazama kisha nikaangua kicheko. Wewe ukinitazama mimi, unaona nakupenda au sikupendi? Au unahisi mimi naweza nikakupenda wewe? Nilimuuliza Hamidu. Sasa mimi ninachojua nakupenda. Wewe ukinipenda, ukinichukia, mimi sio biashara yangu kabisa hiyo Stella. Mimi ninachojua nakupenda tu na nakuhitaji kweli kwenye maisha yangu, alizungumza Hamidu. Ilibidi kwanza niketi, kisha nikamtazama tu. Nilitafakari kwa muda, kisha nikamuuliza swali moja. Hamidu, naomba nikuulize swali. Niulize, alisema Hamidu huku akikaa vizuri. Mimi na mke wako unampenda nani? Nilimuuliza. Nampenda sana mke wangu Stella kwa sababu ni mwanamke ambaye tumetoka naye mbali sana. Ni mwanamke ambaye alinivumilia kwenye shida na raha. Lakini nakupenda wewe zaidi. Sijui niseme nini ili uweze kunielewa, lakini nakupenda mara mbili ninavyompenda mke wangu, alizungumza Hamidu kwa hisia sana. Hapo sasa nilikaa kimya tu. Nilitafakari kidogo kisha nikamuuliza swali lingine. Ikitokea nafasi ukaambiwa unichague mimi au mke wako, utamchagua nani? Nilimuuliza Hamidu. Alitafakari kidogo kisha akasema, nitakuchagua wewe. Ni kweli mke wangu tuna historia kubwa sana, lakini kwa sasa Stella, moyo wangu umejikuta unakupenda sana wewe. Yaani sitamani nikupoteze hata mara moja. Nilishusha pumzi ndefu kwa sababu hata maneno kama haya sikumbuki kama nilishawahi kuambiwa, wala sikumbuki kama kuna mwanaume hata siku moja aliwahi kuonyesha kwamba mimi ni wa thamani kwake kwa kiasi hiki. Kwa nilijikuta na tabasamu tu. Kisha nikasimama. Hamidu, naomba usimame uondoke kwangu, nilimwambia Hamidu. Akanitazama kwa muda. Siendi popote Stella. Wewe kama unampigia simu rafiki yako na kumwambia, mpigie tu, mimi niko tayari kwa lolote.
Alisema Hamidu. Hapo sasa niliona mwanaume yuko serious. Hamidu, hivi ni kweli unanipenda kiasi hicho? Stella, unataka niongee na nini mama ili unielewe? Aliniuliza Hamidu. Nilijikuta nikitabasamu sana. Stella, umenikubalia? Aliniuliza Hamidu. Sikiliza bwana, naomba kwa leo uwahi kwanza nyumbani, alafu wakati mwingine tutazungumza. Stella, mimi siwezi kuondoka mpaka unipatie jibu langu. Nimekwambia Hamidu, tutawasiliana. Kwani wewe si unazo namba zangu? Kweli una uhakika kwamba jibu lako litakuwa zuri? Aliniuliza Hamidu. Ndiyo, wewe una wasiwasi gani bwana? Wewe nenda tu, mimi natafakari kisha nitakupatia jibu. Sawa basi. Kama ukichelewa kunipatia majibu kesho nitakuja kazini kwako, alisema Hamidu. Kisha akasimama na kutoka mpaka nje. Na mimi pia nilikuwa nikimsindikiza. Alitoka mpaka nje ya geti akaingia kwenye gari, na mimi nilifunga geti na kurudi ndani. Aisee, nilijikuta nikicheka kwa furaha sana. Lakini furaha yote ilikata baada ya kumkumbuka rafiki yangu Mariam. Nilijikuta nikipata huzuni ya ghafla. Hivi kwa nini nimepata mwanaume kama huyu? Lakini kinakuja kikwazo cha urafiki tena. Na sio rafiki tu wa juu juu, rafiki wa damu. Hivi naanzaje kumsaliti rafiki yangu? Nilikuwa nikijiuliza maswali mengi sana. Basi mwisho wa siku nikasema kwanza nilale. Hayo mengine yote nitajua mbele kwa mbele huko. Nililala. Asubuhi kama kawaida ni kuamka na kujiandaa kwa ajili ya kazi. Nilijiandaa na baada ya kumaliza nilianza kuelekea kazini. Baada ya kufika sasa nilipitiliza ofisini. Nilishtuka sana kwa sababu juu ya meza yangu kulikuwa na maua pamoja na ujumbe. Nilichukua ule ujumbe na kusoma. Uwe na kazi njema kipenzi changu. Ujumbe ulisomeka hivyo. Nikatazama tu kulia na kushoto. Clara naye alitokea. Nini kinaendelea? Nilimuuliza Clara. Hauoni kwani umekuwa kipofu siku hizi? Aliniuliza. Clara, nani ameleta hivi vitu kwenye meza yangu? Nilimuuliza Clara. Alianza kucheka. Shoga, kwanza naomba uniambie. Niambie huyu mwanaume ni nani? Na uniambie huyo mganga umemtoa wapi? Alizungumza Clara, nikajikuta tu nacheka. Yaani Clara, mimi nakuuliza vitu vya msingi, wewe unaniletea utani. Utani gani hapo? Unaniona mimi natania? Kwa sababu amekuja mkaka mzuri mno, akanipatia maua hapa, akasema ni ya kwako. Sasa ndo maana sielewi. Nishakuzoea rafiki yangu, wewe ni mtu wa kulialia kila siku. Sasa hii furaha umeitoa wapi? Aliuliza Clara huku akiketi pembeni yangu. Nilicheka tu. Na hapo baada ya kusema hivyo ni kama vile alinikumbusha tukio la jana usiku. Nilianza kukumbuka tukio moja moja kuhusu huyu mwanaume, yani Hamidu. Nikajikuta nacheka tu mwenyewe kwa furaha huku nikiketi juu ya kile kiti nikiwa nimeshika maua yangu. Kiukweli hata mimi siamini jamani, alisema Clara. Uamini nini kwani? Hamna, sijakuzoea hivi, alisema Clara. Hebu acha mambo yako bwana. Hebu niambie Stella, nini ambacho kinaendelea? Niambie basi rafiki yangu tufurahi wote, alisema Clara. Haya, kuna mwanaume ambaye anahitaji kuwa na mimi, lakini bado sijamkubalia. Unasemaje wewe? Yaani hujamkubalia tena? Hebu niambie kwanza, ndio mwanaume ambaye anafanya vyote hivi? Aliniuliza Clara. Mbona unashtuka sana? Ndiyo, ndo huyo. Sasa kwa nini usimkubalie? Alafu hivi ndo yule ambaye amekuja leo asubuhi? Nilikaa kimya kwanza. Ya, kama alikuja na gari nafikiri ndo huyo, nilimjibu Clara. Sasa unashindwa wapi rafiki yangu? Kwani usimkubalie? Yaani mimi mwanaume mwenye muonekano ule, achana na kufanya vitu vyote hivi. Yaani akinitongoza tu hapo hapo nakubali. Nikimzungusha sana labda nusu siku au hamna hamna siku moja. Sasa we mtu amekufanyia vitu vyote hivyo lakini hata ushtuki kweli? Alisema Clara. Nilikuwa nikicheka sana. Kisha ghafla nilikaa kimya. Na nilikaa kimya baada ya kumkumbuka rafiki yangu. Yaani kuna wakati sura ya Mariam ilikuwa ikinijia kabisa. Ni kama vile nafsi ilikuwa ikinisuta.
Nikamtazama Clara. Vipi kwani mbona umebadilika? Aliniuliza Clara. Clara, yule ni shemeji yangu, nilimwambia Clara. Nini? Alishtuka kwanza, kisha akanitazama zaidi kwa makini. Shemeji yako kivipi? Ni mume wa rafiki yangu kabisa. Yaani rafiki ambaye tumetoka mbali sana. Ndo hivyo. Anasema kwamba ananipenda na yuko tayari kwa kila kitu kwa sababu yangu tu, nilimwambia Clara. Hapo hata yeye mwenyewe aliishiwa pozi. Umejua kunichosha we binti. Kwa hiyo yule kaka ni mume wa mtu? Aliuliza Clara. Nikanyamaza tu. Yaani ndo hivyo, niko kwenye mtihani mkubwa sana ujue. Nikiangalia ndo mwanaume ambaye ananipenda kuliko wanaume wote niliowahi kuwa nao. Lakini ndo hivyo tena kikwazo. Nahisi sitaweza kuwa naye. Lakini rafiki yangu, unajua kuna wakati wanaume huwa wanapima. Kwa sababu unajua wenzetu wameumbiwa tamaa. Inawezekana amekutamani tu. Mwisho wa siku ukakubali kuingia mkenge wake, ukajikuta unamkosa yeye, unamkosa na rafiki yako. Lakini pia inawezekana akawa amekupenda ukweli kabisa. Alizungumza Clara kwa sauti ya upole sana. Hata kama amenipenda kweli, lakini siwezi kuvunja urafiki wangu. Stella, Stella, umeshasema rafiki, sio ndugu yako huyo. Unaweza ukawa naye tu. Kwani ni watu wangapi wamevunja urafiki? Unadhani unaweza ukampoteza mwanaume wa ndoto zako kwa sababu eti yuko na rafiki yako? Clara, unaongea tu kwa sababu haijakukuta wewe. Niko kwenye wakati mgumu sana. Mariam ni mwanamke mwenye roho nzuri sana. Ana huruma na amenisaidia vitu vingi. Nyakati zote ambazo nilikuwa nikiachwa na wanaume, yeye ndo alikuwa faraja yangu kubwa. Sasa leo nije nimfanyie kitu kama hiki kweli? Naomba nikuulize, unampenda huyu mwanaume au haumpendi? Aliniuliza Clara. Hapo sasa nikajishtukia. Swali gani hilo unaniuliza? Nilimjibu Clara huku sasa nikikwepesha macho yangu nisimtazame. Sema tu ukweli, unampenda au haumpendi? Clara, mimi kiukweli hata sijielewi mpaka sasa hivi. Kama hujielewi ina maana unampenda, kwa sababu ingekuwa ni mtu ambaye humpendi, ungejielewa tu na kusema kwamba haumpendi. Stella, huwezi jua Mungu alikukutanisha na huyu rafiki yako ili siku moja ukutane na huyu mwanaume. Mapenzi yana sababu nyingi sana. Kuna watu wanakutana kwenye daladala, kuna wengine wanakutana hata kwenye viwanda, wengine barabarani, wengine kwenye daladala, wengine wanakutana kwenye sehemu za shida. Huwezi kujua rafiki yangu, huwezi kuipoteza bahati yako kwa sababu eti rafiki yako. Hapana, alisema Clara. Clara, hebu kwanza tuendelee na kazi, kwa sababu hili jambo tukiendelea kujadili ndo unazidi kunichanganya kabisa. Mi naona niache mambo tu yatakavyoenda, yaende yenyewe. Mimi huko mbeleni nitajua tu cha kufanya, nilimwambia Clara. Haya basi sawa, ni vizuri tuendelee tu na kazi. Tuliendelea na kazi mpaka muda wa kuondoka kazini ulipofika. Tulitoka. Sasa mimi na Clara watu tunapita njia tofauti. Mimi nilikata kona na kuanza kuelekea kituo cha daladala, lakini ghafla kuna gari ilikuja kupaki mbele yangu, na gari nilikuwa naifahamu. Alikuwa ni shemeji yangu Hamidu. Alishusha kioo taratibu. Uso wake alikuwa kaupamba kwa tabasamu. Vipi? Aliniuliza Hamidu. Sikumjibu kitu. Tafadhali ingia kwenye gari, alisema Hamidu. Sikutaka kubishana sana. Nilifungua mlango wa gari na kuingia. Basi alianza kuondoa gari. Haujaenda nyumbani? Nilimuuliza. Hapana, nilisema kwanza nikupitie, nikupeleke nyumbani kisha na mimi niende. Oh, nashukuru sana, nilimjibu. Kisha wote tulikaa kimya, na ulipita ukimya wa sekunde kadhaa kabla yeye hajaanza kuniuliza swali. Ulifikiria ombi langu? Aliniuliza Hamidu. Nikakaa kimya kwanza, kisha nikamjibu, Hamidu, mimi naogopa sana kiukweli. Hamidu alikaa kimya baada ya lile jibu langu, akatafakari kwa muda. Aliendesha gari kidogo tu kisha akatafuta sehemu na kupaki. Stella, sio kwamba nimekuja kwenye maisha yako kwa ajili ya kuharibu urafiki wako na mke wangu. Na ili kuthibitisha hilo, nahitaji nikuoe.
Uwe mke wangu wa pili, alizungumza Hamidu, kauli ambayo ilinishtua sana. Hamidu, nini hicho unazungumza? Nilimuuliza. Naeleza hisia zangu ambazo ziko moyoni. Nilishakwambia niko tayari kufanya chochote. Mimi niko tayari kukuoa. Yaani unajua unaweza ukahisi kama labda nimekutamani au ukahisi kwamba nimekuja kwa ajili ya kuharibu uhusiano wenu na mke wangu. Lakini hapana, nakupenda Stella. Natamani hata nimpigie simu mama yangu mzazi akwambie. Yaani nahisi kuchanganyikiwa. Natafuta njia nzuri sana ya kukuaminisha, ila sielewi mpaka sasa, alizungumza Hamidu kwa hisia sana. Mbona kama ukaka ni mkweli jamani? Nilikuwa nikiwaza tu kwenye akili yangu. Hamidu naye aliendelea kunitazama. Hamidu, basi mimi naona tu wapenzi, lakini wapenzi wa siri, sitaki rafiki yangu ajue, nilimwambia Hamidu. Hapo aliachia tabasamu. Na kuahidi Stella, tutakuwa wapenzi wa siri na nitahakikisha rafiki yako ajui, lakini nahitaji kukuoa kabisa. Yaani kama ikiwezekana tufanye siri huku tukiendelea kutafuta njia nzuri ya kumwambia mke wangu, ili siku moja mimi na wewe tuoane, alizungumza Hamidu. Nilikaa kimya tu. Stella, usichokijua ni kwamba sihitaji kukupoteza kwenye maisha yangu, na kama tukiendelea kuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu, anaweza akatokea mwanaume mwingine akakuoa. Naogopa sana, alisema Hamidu. Mpaka nilijikuta nacheka. Yaani sikuwa naamini. Hivi kwanza naomba niulize, maneno kama haya Hafsa Uwezo umeshawahi kuambiwa? Au nikupe kiti kwanza ukae? Basi bwana, nilicheka sana na Hamidu alipoona nimecheka na yeye alifurahi sana. Nimefurahi sana kukuona umetabasamu. Hakika we ni mrembo sana, na ukicheka kama hivyo unazidi kuwa mrembo, alizungumza Hamidu. Basi washa tu gari unipeleke nyumbani bwana, nilimwambia Hamidu. Mimi sitaki uchelewe nyumbani kwako, nilimwambia. Oh, tena wakati mimi nilijua leo tutaenda kupumzika pamoja, uende ukanipikie. Hapana kwa kweli. Yaani ukapumzike kwangu na kuhusu mke wako? Nilimuuliza Hamidu. Hapana, nakutania bwana, siwezi kufanya hivyo. Basi tuliendelea na hadithi za hapa na pale mpaka tunafika nyumbani kwangu. Baada ya kufika, alipaki gari nje na bila kushuka nilimwambia kwamba mimi nashuka. Nilimtaka tu awahi nyumbani. Hamidu alikuwa ana furaha sana. Basi nilikuwa nataka nianze kuondoka, ila Hamidu aliniita, kisha akachukua waleti yake. Aliitoa noti kadhaa na kuanza kunikabidhi, ila sikupokea kwanza. Ya nini sasa hii? Hapana bwana, haukutakiwa kufanya hivi, nilimwambia Hamidu. Sitaki kukusikia kabisa. Ndo naanza majukumu yangu au? Aliuliza Hamidu. Majukumu gani tena? Nilimuuliza huko nikicheka. Sasa unataka siku nikufume na muuni hapa uanze kusema oh, ulikuwa unihudumii? Alizungumza Hamidu. Nikacheka tu huku nikipokea ile pesa. Sawa bwana, asante, nilimwambia. Sawa, nikutakia usiku mwema, kwa sababu hapa nahisi hatutawasiliana mpaka kesho. Ndiyo, usiku mwema, nilimwambia Hamidu. Tuliagana pale, kisha yeye alianza kuondoa gari na kuondoka pale. Nilibaki tu nikitazama gari lake, huku usoni nikiwa mwenye tabasamu pana. Niliingia ndani kwangu, nikaendelea na shughuli nyingine za hapa na pale. Sasa wakati naendelea kufanya vitu vyangu, simu yangu iliingia. Nilitazama mpigaji, alikuwa ni Mariam. Unajua bwana, ukishakuwa mwizi ni mwizi tu. Kuna namna nikaanza kujishtukia sasa. Simu za Mariam kwanza nikawa naogopa sana. Nikiona moyo wangu unashtuka. Yaani simu ikiita tu, mi moyo wangu hauna amani. Nahisi pengine ni yeye amenipigia. Na yeye pia maskini alishazoea kwamba tunawasiliana mara kwa mara. Kwa hiyo aliendelea kunipigia simu. Kuna wakati nilikuwa sipokei. Kesho yake akinitafuta nampatia samahani kwamba nilikuwa nafanya kitu fulani. Kwa hiyo hata leo sikupokea simu, nikaiacha ikaita mpaka ikakata.
Mimi niliendelea na shughuli zangu na baada ya kumaliza tu nikalala. Asubuhi kama kawaida nilielekea kazini. Sasa mawasiliano kati ya mimi na Hamidu yalizidi kunoga. Yaani tukaanza kutengeneza mahusiano ya karibu sana. Na rafiki yangu naye alizidi kunipigia simu za malalamiko. Nilikuwa naumiza sana kichwa kuhusu simu zake. Nikawa nawaza kwamba tufanye nini ili asije akajua. Basi siku moja nilipata wazo. Hamidu baada ya kutoka kazini nilimwomba nipitie kazini kwangu kwa sababu nahitaji kuzungumza naye. Hamidu alikubali. Basi alinipitia kazini, tukaongozana wote mpaka nyumbani kwangu. Ehe, ulisema una mazungumzo na mimi? Aliniuliza Hamidu. Sikuongea sana, nilichukua mkoba wangu kisha nikatoa simu ndogo. Nilinyoosha mkono na kumpatia Hamidu. Kuanzia sasa tutakuwa tunawasiliana kwa kutumia hii simu, nilimwambia Hamidu. Akanitazama kwanza kwa muda. Yaani namaanisha kwamba nahitaji simu yako kubwa usiwe unaificha sana mbele ya mke wako. Futa jumbe zetu zote tulizowahi kuchati. Futa simu, futa kila kitu. Kisha hii simu ndogo tutatumia kuwasiliana, nilimwambia Hamidu. Alitabasamu tu kisha akapokea ile simu na kuiweka mfukoni. Ina laini tayari nimeshasajili na nimeiweka huko, nilimwambia Hamidu. Aliendelea tu kutabasamu. Kitu kingine na kuomba lakini, nilimwambia Hamidu. Akanisikiliza kwa makini. Nahitaji kuanzia sasa uwe unawahi sana kurudi nyumbani kwako, nilimwambia Hamidu. Yeye mwenyewe alibaki ananishangaa. Kwani unafanya yote haya kwa sababu ya nini? Aliniuliza Hamidu. Nisikilize basi utanielewa taratibu. Ngoja nimalizie kwanza. Najua kazi unayofanya, kampuni ni ya kwako, kwa hiyo unaweza ukapanga ratiba. Naomba kwenye ratiba zako Jumamosi na Jumapili usiwe unafanya kazi kabisa. Jumamosi uitumie kwa sababu yangu tu, uwe unakuja hapa tunashinda wote. Jumapili naomba uitumie kwa ajili ya mke wako, nilimwambia Hamidu. Yaani mpaka alicheka. Hivi unajua sikuelewi? Hami, unajua kama tukitengeneza mazingira vizuri, mke wako hawezi kuwaza kabisa kitu chochote na hataweza kukufuatilia. Lakini kama ukiendelea kuishi kwa kutokumjali, atapata akili ya kuanza kufuatilia nyendo zako na mimi nitakamatwa ujue, nilimwambia Hamidu. Hapo alicheka sana. Yaani una akili sana wewe mwanamke, sikutegemea, alisema Hamidu. Ya, ndo hivyo. Na pia wewe muonyeshe tu upendo mke wako kama tu zamani mlivyokuwa. Mimi sitaki rafiki yangu ajue, ndio maana unaona nafanya kila kitu ili tu ibaki kuwa siri yetu, nilimwambia Hamidu. Haya basi njoo, alisema Hamidu. Nikasogea karibu yake tukakumbatiana. Nenda basi nyumbani uwai, nilimwambia Hamidu. Wewe tena. Ndiyo jamani, Jumamosi utakuja, nilimwambia. Haya basi sawa, acha mimi niende, Hamidu alisema. Tukaagana pale kisha aliondoka zake, nikabaki peke yangu. Maisha yaliendelea kama kawaida tu, siku zikaendelea kusonga mbele, miezi ikawa imekatika. Na Hamidu kweli kila Jumamosi alikuwa akija nyumbani kwangu. Yaani anakuja saa 12 asubuhi. Tunashinda mpaka jioni kama saa 12 hivi au saa 1 anakuwa anaondoka zake. Wakati mwingine anadanganya anaenda kutazama mpira kwake, lakini anakuja tunautazama pale nyumbani kwangu. Sasa siku moja bwana, ilikuwa Jumamosi, Hamidu kama kawaida saa 12 alikuja nyumbani kwangu. Na alipokuja nilimtengea maji akaoga. Tukaendelea na ratiba za hapa na pale tu kama kawaida. Sasa imefika saa 7 mchana, nilisikia geti likigongwa. Bahati nzuri sana huwa nina utaratibu wa kufunga geti kwa ndani. Basi nilimwacha Hamidu akinywa chai mezani, kisha mimi nikaenda kufungua geti. Nilifungua geti, macho yangu yalishtuka sana kwa mtu niliyemwona mbele yangu. Alikuwa ni rafiki yangu Mariam. Alitengeneza uso wake kwa tabasamu. Mimi nilishtuka sana. Karibu, Nilisema kwa kujishtukia huku niking'atang'ata maneno. Asante, alisema Mariam kisha akapiga hatua na kuingia ndani. He, sikutegemea kukuona hapa leo, nilimwambia. Amna, nilikuwa napita tu rafiki yangu, nikaona nipitie hapa. Hata hivyo nina mambo mengi sana ya kukuambia na hatujaonana kipindi ujue, alizungumza Mariam huku akichekacheka, na mimi nikacheka tu kidogo. Sawa, karibu ndani, nilimwambia, lakini nilikuwa nawaza sana endapo akiingia ndani akamkuta mume wake. Ah, amsubiri kwanza, nilimwambia. Mariam akasimama. Vipi kwani? Yani kuna kitu nimesahau hapo nyuma, sijui tunaweza tukaongozana tukakifata, nilimuuliza Mariam. Kitu? Kwani kitu gani ambacho twende tukakifate wote wawili? Aliniuliza Mariam. Au basi nisubiri tu hapo nje, ngoja mimi nikifate mwenyewe, nilisema. Okay, sawa, nakusubiri, alijibu Mariam huku akiketi juu ya kibaraza. Basi mimi nilizunguka kule nyuma, nikachungulia ndani kupitia lile dirisha la pale sebuleni. Bahati nzuri sasa Hamidu alikuwa tayari ameshaondoka. Nikajua tu pengine alimuona mke wake kwa dirishani. Basi hapo nilizunguka haraka haraka nikamfuata Mariam. Vipi, umeshakiona hicho kitu? Huwezi kuamini rafiki yangu, kumbe kipo ndani. Yaani ndo nakumbuka sasa hivi. Punguza mawazo ya mwanamke, ndio maana nakwambia utafute mwanaume. Ni upweke huo unakuchanganya rafiki yangu, alizungumza Mariam huku akipiga hatua na kutangulia ndani, mimi nikiwa nyuma yake. Nilikuwa nikicheka tu. Basi tulifika mpaka ndani sebuleni. Ha, ulikuwa unakunywa chai? Aliniuliza Mariam. Ya, nilikuwa napata chai kidogo. Unajua saa hizi nimechelewa kidogo, lakini ndo mida, nilimwambia Mariam. Alikuwa akinitazama tu usoni. Mbona unanitazama sana? Nilimuuliza wakati huo nikiwa mwenye hofu sana. Hamna, nakushangaa kwa sababu vikombe viko viwili, naona na visosi viwili, vijiko pia viko viwili, alisema Mariam. Hapo sasa nikakumbuka, nikajishtukia. Unajua kikombe kimoja nilikuwa nakitumia kwa ajili ya kupooza chai. Unajua mimi huwaga sipendi kunywa chai ya moto. Lakini pia hivyo vijiko, kimoja nimetumia kwa ajili ya kupaka nini, Blue Band, na hicho kijiko kingine nilikuwa natumia kuchota sukari. Wewe unavyojua kutumia vyombo, ndio maana mivyombo michafu kweli ukipika. Unatumia sana vyombo rafu bwana, alizungumza Mariam. Nilicheka tu, lakini kiukweli hali yangu ilikuwa mbaya sana. Yaani nilikuwa nina hofu ya ajabu. Hai, nikuwekee nawe chai? Hapana mwenzangu, mimi nishakunywa chai nyumbani. Hapa labda nisubiri tu cha mchana, alizungumza Mariam. Hey, cha mchana tena? Nilijikuta nimeropoka tu, hata mimi mwenyewe nikajishtukia. Yeah, vipi kwani? Unatoka? Aliniuliza. Hapana, wala hata sitoki, siendi popote. Niko tu hapa rafiki yangu. Okay, basi mimi niko chumbani, ngoja nikajimwagie maji mara moja na kuja, nilimwambia Mariam. Sawa, usijali. Nilipiga hatua na kuelekea mpaka chumbani kwangu sasa. Hapo nilimkuta Hamidu naye akiwa amechanganyikiwa. Vipi? Aliniuliza Hamidu kwa sauti ya chini. Ameshaondoka? Alirudia tena. Nikatikisa kichwa kukataa. Bado yupo, nilimjibu kwa sauti ya chini pia. Hamidu alitabasamu kidogo kisha akaniambia, au niende nikakutambulishe, alisema kwa sauti ya utani. Hapo nilishtuka sana. Hapana, kwa kweli naomba usifanye hivyo, nilimwambia Hamidu. Alianza kucheka. Nilikuwa nakutania tu, alisema Hamidu. Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Ina maana atashinda hapa ama? Aliuliza Hamidu. Hata mimi sielewi, ila nahisi amekuja kwa ajili ya kushinda. Basi mimi nitabaki tu huku chumbani, wala usijali. Nawaza mchana utakulaje? Hakuna shida bwana, siwezi kufa kwa njaa ya mchana tu, alisema Hamidu. Basi nilimuaga kisha nikatoka kule chumbani. Nilifika mpaka sebuleni na kumkuta Mariam akiendelea kutazama luninga. Rafiki yangu, nilimuita Mariam huku nikipiga hatua na kwenda kuketi pembeni yake. Niambie shoga yangu. Ehe, Leo kuna nini? Unaonekana una furaha sana, nilimuuliza Mariam. Yaani acha tu. Unajua mume wangu amebadilika mpaka nashangaa, alianza kuzungumza Mariam. Nikawa namtazama tu huku na tabasamu. Kabadilika kivipi tena? Amekuwa mtu mwema sana. Hivi utaamini sasa hivi Hamidu hafichi hata simu yake. Yaani simu yake ni kama ya kwangu. Kitu kingine sasa, anawahi kurudi nyumbani isivyo kawaida. Na kubwa zaidi, sasa hivi Jumapili haendi kazini kabisa yani. We, usiniambie, nilimwambia Mariam huku nikicheka. Ndio hivyo ninavyokuambia rafiki yangu. Yaani nina furaha muda wote, nahisi amani. Yaani najikuta nazidi kumpenda, alizungumza Mariam. Ah, ndio maana nilikuambia toka mwanzo. Ulitakiwa umpe muda. Nimeamini rafiki yangu, alisema Mariam. Sasa bwana, mimi leo sikai sana. Unajua leo ni Jumamosi. Jumamosi shemeji yako kidogo anawahi kurudi. Kwa hiyo kuna sehemu nilimwaga kuwa nitaenda. Sasa nimetoka hiyo sehemu ikabidi nipitie kwanza hapa. Kwa hiyo sikai sana. Inabidi niende nyumbani nikaandae andae. Si unajua tena, alizungumza Mariam. Ya, naelewa. Nakuelewa sana. Kwa hiyo ndio hivyo bwana, mimi hata sikai sana. Acha tu niende, alisema Mariam huku akisimama. Jamani, lakini si ungesubiri tule cha mchana? Hapana bwana, nitakula wakati mwingine. Mariam alisimama na kuanza kutoka, na mimi nikawa namsindikiza. Sasa tulifika mlangoni. Mariam akatoa simu yake kwenye mkoba. Simu ya nini tena? Nilimuuliza. Nahitaji nimpigie shemeji yako, kuna kitu nimekumbuka, alisema Mariam. Haya, nilimwambia tu. Mariam alitoa ile simu sasa, akaipiga. Kwa bahati mbaya sasa simu iliitia ndani kwangu. Hapo Mariam alinitazama. Iliita tu kidogo kwa bahati nzuri, kisha kukawa kimya. Bila shaka Hamidu alipunguza sauti. Aliguna Mariam. Mbona nimesikia simu ikiita? Kisha akaniuliza. Nilitazamana naye tu. Ah, itakuwa ni simu yangu. Si unajua nimeiacha hapo sebuleni tu. Oh, Mariam alisema kisha akaipiga tena. Kwa bahati nzuri safari hii haikuita. Atakuwa yuko busy na kazi, alijisemea mwenyewe. Ya, basi twende nikutoe. Hivi utatembea mpaka kituoni au nikuagizie bodaboda? Mwenzangu, niitie tu hiyo boda. Kutembea mpaka kituoni na ili jua? Hapana, kwa kweli ni uongo, alizungumza Mariam. Ngoja basi nichukue simu, nilimwambia kisha nikarudi ndani. Nilichukua simu kisha nikatoka tena mpaka nje. Nilipiga ile simu, nikampigia boda wangu ambaye huwa namtumia mara nyingi. Haukupita muda mrefu sana, alikuwa amefika. Basi mimi na Mariam tulitoka mpaka nje ya geti, tukaagana, akawa ameondoka. Baada ya kuingia tu ndani, nilishusha pumzi ndefu. Sikuwa nimeamini. Kisha nikapiga hatua na kuelekea chumbani. Oh, vipi, ameondoka? Aliniuliza Hamidu. Nikamtazama. Sasa nawe kosa gani tena umelifanya? Kwa nini hukutoa sauti kwenye simu? Nilimuuliza Hamidu. Samahani mke wangu, nilisahau kabisa. Alafu unajua sikutegemea kama angekuja hapa leo, alisema Hamidu. Vipi lakini, amefahamu chochote? Hapana. Ilibidi nisingizie kuwa ni simu yangu. Na kwa bahati nzuri alivyopiga mara ya pili hakusikia chochote. Nilimjibu Hamidu huku nikiketi juu ya kitanda. Next time inabidi tuwe makini sana. Yaani tuwe makini zaidi ya hapa, alisema Hamidu. Hivi na gari ulienda kupaki wapi? Nilimuuliza. Gari nilipaki kule jirani yako. Gari hawezi kuiona, alijibu Hamidu. Nikashusha pumzi ndefu. Lakini Stella, naomba nikuulize swali, alisema Hamidu. Niulize. Tutaendelea kuishi ya maisha mpaka lini? Aliniuliza Hamidu. Unamaanisha nini kuniuliza hivyo? Namaanisha kwamba kwa nini tu tusiweke kila kitu hadharani? Alisema Hamidu. Wewe unajisikia kweli unachokizungumza lakini? Nilimuuliza. Ya, kwa sababu tutaendelea kuishi maisha mpaka lini? Mimi nadhani tuweke kila kitu hadharani.
Na tena sio kuweka tu kila kitu hadharani. Yaani ingewezekana kabisa tukaoana, kisha baada ya ndoa hata mke wangu akajua, na akishajua hapo atakuwepo na nguvu ya kufanya chochote tena. Nilitafakari kidogo kwanza, kisha nikashusha pumzi. Niamini mimi Stella, yaani kama tukifanya hivyo basi kila kitu kitakuwa sawa, alisisitiza Hamidu. Basi ilibidi tu nikubali, kwa sababu hapa tulipofikia mimi mwenyewe nampenda sana Hamidu na ni mwanaume ambaye ananipenda, ukizingatia swala la umri nalo. Kwa hiyo ilibidi nikubali. Hamidu alifurahi sana. Na kama utani sasa, Jumatatu niliwasiliana na wazazi wangu, kwa sababu wazazi wangu mimi wanaishi hapa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tulitafuta siku nzuri, nikampeleka Hamidu kumtambulisha, japokuwa nyumbani kwao hakunipeleka. Unajua tayari ni mume wa mtu, na pengine tungeenda kwao ingekuwa rahisi sana habari kumfikia Mariam. Kwa hiyo hatukutaka kufanya hivyo kabisa. Kwa upande wake sikwenda, lakini kwetu alikuja na wazazi wakamfahamu. Taratibu za ndoa zikaanza, tukafunga ndoa. Yaani nilikuwa na furaha sana. Niliolewa kama mke wa pili, yaani mke rasmi wa Bwana Hamidu. Kwangu ilikuwa ni furaha sana, na hata wafanyakazi wenzangu walinichangia zawadi pamoja na bosi. Kisha nikapewa wiki kama 2 hivi kwa ajili ya kupumzika. Na hizo wiki 2 sasa, Hamidu pia alimwaga mke wake kuwa atasafiri kidogo kikazi. Lakini ukweli ni kwamba tulitafuta hoteli nzuri sana kwa ajili ya kwenda honeymoon kwa hizo wiki zote 2. Sasa bwana, baada ya kufika hotelini ndo Hamidu akaanza kutafuta simu yake ndogo, yaani ile simu ambayo nilimnunulia na simu ambayo huwa tunawasiliana akiwa nyumbani kwake. Hakuwa ameiona. Nilimtazama kwa muda. Unatafuta nini kwani mume wangu? Nilimuuliza Hamidu. Hivi utaamini simu ndogo siioni na sikumbuki kabisa nimeiacha wapi, alizungumza Hamidu. Kwani au umeiacha kwenye sherehe? Nilimuuliza. Hapana, nina uhakika sikutoka nayo nyumbani. Itakuwa nimeisahau nyumbani. Mungu wangu, kwani ulifuta meseji zetu? Nilimuuliza Hamidu. Hapana, sikufuta. Na hata Mungu wangu, sijui imekuwaje nikasahau, alisema Hamidu akionekana kuchanganyikiwa. Nilimtazama tu. Yaani unapenda sana kufanya makosa. Sijui unataka unitafutie matatizo gani mimi, nilimwambia. Ehe, niambie, uliacha wapi kwanza? Nilimuuliza. Nahisi nimeacha kwenye mfuko wa koti nililokuwa nimevaa, alijibu Hamidu. Nikamtazama sana. Sasa tunafanyaje hapo? Nilimuuliza Hamidu. Hapo sijui cha kufanya, lakini pia sidhani kama mke wangu anaweza kaiona. Unajua mke wangu hapendi kufua mara kwa mara, na ile koti nililiweka kabatini, kwa hiyo sio rahisi, labda itokee bahati mbaya tu, alizungumza Hamidu. Lakini kiukweli nilikosa raha sana, nikanyamaza tu. Ila usiwe na wasiwasi bwana, hata hivyo hakuna mapenzi ya siri yanayodumu milele, umenielewa? Alisema Hamidu. Nikatabasamu tu kidogo, kisha tukaendelea na mambo mengine. Sasa kwenye zile wiki 2 ilipita wiki moja, Mariam akawa anitafuti tena. Yaani hakuwa akinitafuta tofauti na mwanzo. Mwanzoni ilikuwa hatuwezi kumaliza wiki hatujazungumza. Sasa hii ni wiki imepita na siku kama 3 hivi. Nilitamani kumtafuta, lakini kwa sasa hivi sikuwa hata na ujasiri wa kumtafuta. Unajua tena mtu ukishamfanyia ubaya, kuna namna unakuwa unaona aibu. Wewe kama una uwezo wa kumfanyia mtu ubaya na usimuonee aibu, basi utakuwa sio binadamu wa kawaida. Lakini kwa upande wangu mimi nilijikuta nikijihisi aibu tu na kujiona mkosefu sana mbele yake. Na watu wanasema kwamba nafsi huwaga inajua. Mariam alikata kabisa mazoea na mimi. Yaani hazikuishia hizo wiki 2 tu. Maisha yaliendelea bila yeye kunitafuta wala nini.
Mimi na Hamidu baada ya kutoka hotelini tulishauriana kwamba nihame pale nyumbani kwangu. Kwa hiyo nilifanya hivyo. Nilihama bila hata kumwambia Mariam. Tukawa tumehamia mbali kabisa. Kuhusu zamu, kiukweli hakukuwa na zamu. Tuliendelea na ratiba yetu ile ile. Hamidu alikuwa akija kwangu siku ya Jumamosi tu, au wakati mwingine, yani wakati mwingi sana alikuwa akimwaga mke wake kuwa anasafiri. Akishaga hivyo anakuja kwangu. Ina maana akiaga safari ya siku 3 atakaa kwangu siku 3. Na huo utaratibu wa kusafiri ulikuwa ni mara kwa mara. Sasa siku ziliendelea kwenda, siku nyingi sana, kama miezi kadhaa hivi. Siku moja nikiwa nyumbani kwangu, hiyo siku ya Jumamosi, nikiwa nipo na mume wangu ambaye ni Hamidu, ghafla geti liligongwa. Mimi na Hamidu tulitazamana tu kwa sababu hakuna mtu wetu wa karibu hata mmoja ambaye anapafahamu pale. Tuliishia kutazamana. Atakuwa ni nani? Aliniuliza Hamidu. Sijui. Labda itakuwa ni jirani. Sasa itabidi usifungue, alisema Hamidu. Sasa nitaacha kufungua na mtu anagonga geti, nilimwambia. Usifungue bwana, achana naye, alisema Hamidu. Au akija kama mimi sitakuwepo utaenda kumfungulia, alisema Hamidu. Sawa, nilimjibu kisha nikaendelea na shughuli zangu nyingine. Wakati huo nakumbuka nilikuwa nimefua nguo, kwa hiyo nilikuwa nimetoka kuzianua. Nilizipeleka chumbani. Sasa nilipofika chumbani ndo nikakumbuka kwamba kwa bahati mbaya geti lilikuwa wazi. Yaani nilisahau kulifunga. Nilikuwa nimeliegesha tu, ndo nikawa nimekumbuka kule chumbani. Nikasema acha nitoke sasa ili nikafunge geti. Nafika pale sebuleni, nilijikuta miguu yangu haitembei tena, imekosa nguvu kabisa. Alikuwa ni rafiki yangu Mariam akiwa ameshika kisu mkononi, na hata baada ya kuniona aliishiwa kabisa nguvu. Yaani tulibaki tunatazamana wote watatu. Ni kama ukimya wa muda ulipita pale, tukitazamana tu. Mariam alikuwa akidondosha machozi akiwa ananitazama kwa hamaki. Stella, ni wewe? Aliniuliza Mariam, huku sasa kisu kikiwa chini. Na mimi nilibaki tu namtazama huku sasa machozi yanaanza kunidondoka. Stella, aliniita Mariam akiwa haamini. Hamidu, aliita tena akimtazama Hamidu. Mariam alijikuta akiketi tu juu ya sofa. Ni kama vile alikuwa amechanganyikiwa na haelewi afanye nini. Nyie watu, ilianza lini na ilikuwaje mpaka ikaanza? Aliuliza Mariam huku akiendelea kulia. Mariam, naweza nikaelezea, nilimwambia rafiki yangu. Unaweza ukanielezea nini? Hivi unajua ni kwa kiasi gani nimehangaika kumtafuta mwanamke ambaye ameolewa na mume wangu? Unajua ni kwa kiasi gani? Unajua nimetumia muda gani mpaka kupafahamu hapa? Unajua leo nilikuja kwa lengo gani Stella? Nilikuja kwa ajili ya kumuua huyo mwanamke. Lakini sikuwa nimewaza kama huyo mwanamke ni wewe, alizungumza rafiki yangu huku akiendelea kulia. Mke wangu, tunaweza tukalielezea hili, alizungumza Hamidu. Nyamaza, unaweza ukanielezea nini nikakuelewa? Hamidu, kosa langu ni kukutambulisha kwa rafiki yangu. Kosa langu ni kumleta rafiki yangu nyumbani, au kosa langu ni nini? Aliuliza Mariam. Nilikuwa nikiendelea tu kulia. Stella, kosa langu mimi ni kukuamini wewe. Hebu niambie, wakati nakwambia matatizo na changamoto za ndoa yangu, ulikuwa unafurahia, si ndio? Nakuuliza, ulikuwa unafurahia? Aliuliza Mariam. Nilishindwa kujibu kwa kweli. Nilikuwa nikiendelea tu kulia. Mariam alipoona hakuna jibu lolote, kulikuwa na bakuli la udongo, yani bakuli kubwa ambalo lilikuwa ni urembo wa kukaa mezani. Mariam alichukua, kisha alipiga lile bakuli kwenye runinga. Hakuishia hapo, alichukua chungu cha maua na kuanza kugonga meza ya kioo ambayo ilianza kupasuka. Na hata yeye pia alianza kuumia mikononi huku damu zikimvuja, lakini yeye wala hata hakujali.
Hamidu alipiga hatua na kumsogelea. Mke wangu, utakuja sasa ujiumize, alizungumza Hamidu. Niache Hamidu. Umeshindwa kuujali moyo wangu, utaweza kuujali mwili wangu? Aliuliza Mariam kwa sauti ya kilio sana. Mimi nilikuwa nalia tu nikiwatazama. Mke wangu, nimekuomba nafasi ya kujielezea. Sina nafasi nyingine. Hamidu, kwa nini usingenielezea kabla? Sijafahamu mimi mwenyewe. Stella, kwa nini hamkuniambia kabla? Mimi nilikuwa ni mpumbavu kuendelea kukuelezea mimi matatizo yangu. Na wakati nakuelezea Stella, ulikuwa unanichukuliaje? Nahitaji kwanza kujua hicho tu. Hamidu, kwenye wanawake wote duniani umekosa mpaka umemwona rafiki yangu. Na kuuliza Hamidu, aliuliza Mariam. Mke wangu, hatuwezi kuzungumza ukiwa kwenye hali kama hiyo. Tafadhali sana, naomba twende nyumbani. Hamidu, naomba uniache, alisema Mariam, huku sasa akitaka kunifuata mimi pale nilipokuwepo. Hamidu alikuwa akimzuia. Hamidu, naomba uniache tafadhali. Unapoendelea kumkingia kifua mwanamke wako, unazidi kunikera sana. Unazidi kunionyesha ni kwa kiasi gani unamthamini yeye kuliko mimi, alizungumza Mariam huku akilia. Hamidu, nilimuita Hamidu kwa sauti ya upole sana. Tafadhali, mwache tu aje. Mwache nifanye chochote ambacho anakitaka, nilimwambia Hamidu. Mariam alinitazama sana, kisha aliishia tu kulia. Alijitoa pale kwa Hamidu alipokuwepo amemshika. Kisha alinyanyua mkoba wake na kuondoka. Alitoka nje na kuondoka kabisa. Niliketi chini huku nikiendelea kulia. Hamidu alinisogelea pale chini. Mimi niko sawa, naomba umfuate Mariam. Usimwache mwenyewe kwenye wakati huu, nilimwambia Hamidu. Alinitazama kwa muda, kisha alitikisa tu kichwa kukubali. Akachukua funguo ya gari yake na kutoka. Nilibaki nikiendelea kulia pale peke yangu, lakini mwisho wa siku sikuwa na kingine cha kufanya zaidi ya kukaa tu na kusubiri jibu ambalo nitapewa na Hamidu. Hamidu yeye alimfuata Mariam na sijui kwa ilikuwaje, lakini siku yao kurudi kabisa nyumbani, yani hakuja kwangu. Hili tukio liliniumiza kiukweli kiasi ambacho nilishindwa kabisa hata kwenda kazini. Yani ikabidi nichukue likizo tena angalau ya wiki moja ili niweze kutatua hili tatizo ambalo liko mbele yangu, kwa sababu kwangu lilikuwa tatizo kubwa sana. Sio kitu rahisi kwenye maisha kumpoteza mtu ambaye alikuthamini, akakupenda kwa moyo wake wote, akakupa umuhimu. Mariam alikuwa rafiki bora sana kwangu, na kuna namna nilianza kujutia maamuzi yangu. Sasa ulipofika usiku, Hamidu alinitumia tu ujumbe kwamba hatuweza kuja kwa muda mchache kwa sababu mwenzangu kule hakuwa sawa. Yaani hakuwa sawa kabisa. Kwa hiyo hata kazini pia ilibidi Hamidu asiende, aendelee tu kukaa naye. Zilipita kama siku 4, na siku ya 5 nikiwa niko nyumbani kwangu sasa, nimepumzika tu nikiwa nimejichokea. Mlango ulifunguliwa ghafla tu. Nilishtuka sana kwa sababu alikuwa ni Mariam. Alikuwa amesimama mlangoni akinitazama. Nilisimama pale nilipokuwa nimeketi kwa hofu kubwa sana, kwa sababu sikujua leo amekuja kwa lengo gani. Karibu, nilisema kwa sauti ya upole na unyenyekevu huku nikiwa naogopa. Mariam alipiga hatua kisha akaketi tu na kuishia kunitazama. Kaa chini, aliniambia Mariam. Nilikuwa naogopa hata kuketi kwa sababu staili alokuja nayo leo, amekuja akiwa mtulivu, lakini huwezi kujua moyo wa mtu, tena mtu ambaye nimemuumiza sana. Nilisita kukaa, ila Mariam alisisitiza kwamba niketi chini. Basi nilikaa tu kwa hofu hivyo hivyo. Mariam alikuwa akikagua mazingira ya ile nyumba, kisha akanitazama. Stella, unajua nimekaa nikawaza sana. Nilikuwa nikijiuliza mambo mengi sana, lakini jambo kubwa zaidi nilikuwa nikijiuliza, hivi urafiki wetu ulikuwa ni wa ukweli au wa uongo?
Alisema Mariam, kauli ambayo ilinishtua sana na pia ilinifanya nijihisi vibaya zaidi. Nikashusha pumzi kwanza, kisha nikamtazama. Mariam, sikuwahi kuwa muongo kwako. Sikuwahi kuwa mnafiki kwako. Nilikupenda ukweli kama rafiki yangu. Haukuwa rafiki tu kwangu, ulikuwa zaidi ya ndugu, nilimwambia Mariam. Akatabasamu.
Unasema mimi ni ndugu yako, si ndio? Aliniuliza Mariam. Nikaendelea kumtazama tu. Unaweza kutembea na mume wa ndugu yako? Aliniuliza tena Mariam, kauli ambayo ilinishtua sana na ikanifanya nijihisi vibaya zaidi. Ila nilikaa kimya, sikumjibu chochote. Mariam alicheka kidogo kisha akasimama. Hakusema chochote. Alitembea mpaka alipofika mlangoni, akageuka na kunitazama. Bado tuna nafasi nyingine Stella. Kuna nafasi ya kubadilisha hivi. Siwezi kukukubali wewe kama mke mwenzangu. Yaani ni bora Hamidu angeenda kuwa mwanamke mwingine wa mbali kabisa, lakini sio wewe, alisema Mariam, na mimi nikatabasamu. Safari hii sikutaka kunyamaza kabisa. Mariam, unakumbuka ni kwa kiasi gani nilivyopambana kutafuta upendo wa kweli? Mwenyewe uliona machozi niliyoyatoa, muda nilioupoteza. Sasa nimepata upendo wa kweli, siwezi kuuacha kirahisi rafiki yangu. Utanisamehe kwa hilo. Labda kama Hamidu ataamua kuniacha yeye mwenyewe. Lakini kwa upande wangu nipo tayari unipatie adhabu yoyote ile, nilimwambia Mariam. Alinitazama tu bila kusema chochote, kisha akafungua mlango na kuondoka zake. Nilibaki nikishusha pumzi. Sikuwa naamini kama hata ameondoka na kuniacha salama.
Baada ya kuhakikisha kwamba ameondoka, nilichukua simu yangu nikampigia Hamidu. Simu iliita kidogo tu kisha ikapokelewa. Halo, alizungumza Hamidu kwa upande wa pili wa simu. Mume wangu, Mariam alikuwa hapa, nilimwambia Hamidu. Alishtuka sana. Amekufanyia fujo? Hapana, hajafanya fujo yoyote ile, ila amesema kwamba hawezi kunipokea mimi kama mke mwenzake na ameniomba sana niachane na wewe, nilimwambia Hamidu. Da, na umemjibu nini sasa? Nimemwambia kabisa kwamba niko tayari nipatie adhabu yoyote ile, lakini mimi siwezi kuachana na wewe, labda wewe ndio uniache, nilisema. Hapo Hamidu aliguna. Unajua kabisa siwezi kukuacha mke wangu. Naye Mariam pia naamini atakaa tu sawa. Unajua sio rahisi kulipokea hili, lakini itafika wakati itabidi tu akubali na kulipokea. Wewe pia usijali, usiwazi kabisa kuhusu hili, sawa? Aliniuliza Hamidu. Nimekuelewa mume wangu, nilimjibu, kisha tukaagana pale. Sasa bwana, mida kama ya saa 3 hivi simu yangu ilianza kuita. Nikatazama mpigaji, alikuwa ni mume wetu Hamidu. Nilipokea ile simu haraka, nikaweka sikioni. Halo, nilizungumza kwa sauti ya uchovu sana. Mariam hajaja tena huko kwako? Aliniuliza Hamidu. Huku kwangu? Hapana, kwa kweli hajaja, nilimjibu. Aisee, sijui anafanya nini huyu mwanamke. Nimerudi nyumbani sijamkuta na amebeba nguo zote pamoja na watoto, alizungumza Hamidu. Hapo nilishtuka, ikabidi nikae. Unasemaje? Ndo hivyo, itakuwa ameenda nyumbani kwao. Najua hawezi kwenda sehemu yote zaidi ya kwao, alisema Hamidu. Sasa unafanyaje? Nilimuuliza. Najua anajua kabisa kwamba nitaenda, yani nitamfuata, na anataka kwamba nikienda huko basi aseme mimi niachane na wewe. Kwa hiyo naomba tufanye hivi mke wangu, nahitaji unisaidie sana kwa hili, alizungumza Hamidu. Nikakaa makini kumsikiliza. Ni msaada gani ambao unautaka kutoka kwangu? Niambie tu mume wangu, na kusikiliza. Naomba twende wote kesho nyumbani kwa kina Mariam, alizungumza hivyo. Nikashtuka. Unasemaje?
Ndiyo, naomba twende wote. Nahitaji kila kitu kifike mwisho sasa. Tutaendelea kuishi maisha haya mpaka lini? Aliniuliza Hamidu. Ni vyema niende, kama ni talaka nikampe huko huko, au kama atakukubali wewe sawa. Mimi nampenda yeye na nakupenda wewe pia, siwezi kuruhusu nikampoteza hata mmoja kati yenu. Lakini kama kuna mmoja atachagua kupotea ni sawa, kwa sababu sasa nachoka. Nachoka kujielezea sana Stella, alizungumza Hamidu. Sawa, nimekuelewa mume wangu. Basi kesho utanipitia twende, nilimwambia. Haya sawa, acha nizungumze na wazazi wake pamoja na wazazi wangu ili kesho tukafanye hicho kikao. Sawa mume wangu. Nilimuaga kisha nikawa nimekata simu. Niliwaza sana, lakini kwa upande mwingine pia nilikuwa nikiogopa, kwa sababu huko ninapoenda sio watu wengi ambao wananifahamu, na siku zote inajulikanaga, yani ukishamuingilia mtu kwenye ndoa haijalishi, ila makosa yanakuwaga tu ni ya kwako wewe. Nilijiandaa kwa ajili ya kila kitu. Kesho yake kweli Hamidu alikuja mpaka nyumbani na kunipitia, akanichukua. Safari ilikuwa kuelekea Kigamboni. Tulifika na walitukaribisha mpaka ndani. Walikuwepo ndugu wengi sana, sikuweza kuwafahamu wote. Basi baada ya utambulisho wa juu juu tu pale, kikao kilianza rasmi. Hamidu, ni kwa nini ukaamua kuoa bila kumshirikisha mke wako? Alianza baba yake na Hamidu, ambaye sasa kwangu ni baba mkwe. Hamidu alishusha pumzi ndefu kwanza, kisha akajibu, kwa sababu nilijua endapo nitamwambia hawezi kukubali. Alijibu hivyo. Ndugu wote wakatazamana. Sasa kama unajua hawezi kukubali, ndio ufanye mambo yako kisirisiri tu. Haukujua kama nyie ni mwili mmoja? Aliuliza baba yake. Mama yake naye akadakia. Na kwa nini ulihisi kwamba mkeo hawezi kukubali? Aliuliza. Hamidu alitafakari kidogo kwanza, kisha akashusha pumzi ndefu. Kwa sababu niliyemuoa ni rafiki wa mke wangu. Yaani alikuwa rafiki wa mke wangu, alijibu Hamidu. Watu wote walitazamana huku wakinishangaa na mimi. Mariam alikuwa kimya tu. We binti, haujisikii aibu? Yaani mwenzako amekufanya wewe kama rafiki yake, kisha unaenda kuolewa na mumewe kweli? Aliuliza mama mmoja ambaye baadaye nilikuja kufahamu kuwa ni shangazi. Yaani shangazi wa mume wetu ambaye ni Hamidu. Nilikaa kimya tu. Jamani, tusimlaumu kwanza huyo binti. Hebu naomba tumpe nafasi na yeye ajielezee, wote pamoja na huyo mume wao. Kisha baada ya hapo tutafanya maamuzi, alizungumza baba yake Mariam. Kauli ambayo kila mtu pale aliunga mkono. Basi watoto walikaa kimya wakinisikiliza. Nilimtazama kwanza Hamidu ambaye alinipatia ishara kwamba niongee tu. Yaani alikuwa akinitoa wasiwasi. Basi nilianza kuelezea kila kitu kilivyokuwa tangu mwanzo. Niliweza kuelezea changamoto nilizokuwa nikizipitia, lakini pia nikawaambia baada ya kumpata Hamidu na kuanza naye mahusiano. Nilijieleza sana na baada ya kumaliza nilimtazama Mariam nikamuuliza swali moja tu. Mariam, kuanzia mume wako ameanza kuwa na mimi, tofauti na ile siku uliyotufumania, uliwahi kuona dalili yote kama mume wako anakusaliti? Nilimuuliza Mariam. Watoto akageuka na kumtazama wasikilize jibu lake. Mariam alitikisa kichwa. Hapana, kiukweli niseme tu ukweli, sikuwahi kuona. Na pia mume wangu alibadilika tu ghafla, akawa anatengeneza uaminifu sana kwangu. Alianza kuwahi kurudi nyumbani, na pia mume wangu hapo mwanzo alikuwa akifanya kazi hadi Jumapili, lakini alibadilika kabisa na Jumapili alikuwa akishinda nyumbani. Hata siku za katikati pia alikuwa akiwahi kurudi nyumbani, tofauti na mwanzo, alijibu Mariam. Nimeshawahi kukuvunjia heshima kwa namna yoyote, labda nikakutukana au nikakupiga au nikakufanya chochote kile? Nilimuuliza tena. Watu wakageuka pia na kumtazama. Mariam alitikisa kichwa. Hapana, hujawahi kunifanyia chochote kile. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu nilikuwa najua kwa nimekuumiza sana rafiki yangu, na sikutaka nikufanyie vitu ambavyo vitakuumiza zaidi. Hata mi baada ya kuolewa niliendelea kumsisitiza Hamidu kwamba arudi kwako kila siku. Nikakubali kuishi maisha ya ukewenza bila kuwa na zamu. Nilikubali vyote. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu nilikuwa nakupenda, na ni kwa sababu nilikuwa naumia pia kwa kitu ambacho kimetokea. Sikufanya kwa makusudi. Mariam, Mungu hukutanisha watu kwa sababu nyingi sana. Pengine mimi na wewe tulifahamiana ili siku moja nije kufahamiana na Hamidu na anioe. Baada ya kumaliza hivyo niligeuka na kuwatazama wote kwa zamu. Wazazi wangu, mume wangu, kwanza naomba msamaha kwa yote ambayo yametokea. Lakini pia rafiki yangu, kama unataka kuondoka kwenye ndoa yako kwa sababu yangu, basi mimi nimekubali rasmi kuachana na Hamidu. Nimekubali rasmi kuachana na mume wako. Mimi sina mtoto, naweza nikaachana naye na nisipate hasara, lakini wewe ukiondoka, watakaoteseka ni watoto. Nilizungumza. Kisha baada hapo nilipiga tu magoti na kuwaomba msamaha. Kusema ukweli, sijawahi kuona binti mdogo mwenye busara kama huyu. Yaani sijawahi kuona. Mwanangu, ina maana anavyosema huyu binti ni kweli? Aliuliza baba yake Mariam. Mariam alitikisa kichwa kukubali. Hivi we mtoto, ushawahi kuona wapi mwanamke ambaye kapendwa na mume wako akakufanyia wema na kukufanyia udada? Uliwahi kuona wapi? Au pengine we ni mdogo sana, hujaijua dunia bado, si ndio? Aliuliza mama yake Mariam, huku akimtazama Mariam kwa macho ya hasira sana. Unaweza ukapambana sana kumwachanisha huyu dada na mume wako, umenisikia? Wakaachana. Wanaume ni wanaume tu mwanangu. Anaweza akatoka huko akakutana na mtoto ambaye yani mdogo kwako, alafu asiwe na busara kama za huyu unayesema kwamba alikuwa ni rafiki yako, ndo kigezo cha wewe kumkataa. Alisema mama yake Mariam. Kila mtu aliyekuwa pale alitikisa kichwa kukubali na kuelewa. Hata Mariam mwenyewe nilipomtazama usoni, alikuwa ni kama vile amejihisi vibaya. Sisi mama, wala hatukulazimishi kufanya maamuzi, na kama ulivyomsikia huyu binti alivyojieleza hapa, kasema kuwa yuko tayari kuachana na mume wako. Kwa hiyo ukiona ni sawa, huyu binti ataachika, lakini kaa ukijua kwenye akili yako mume wako hatoweza kutulia, kwa sababu kama kampata huyu mwanamke akampenda upendo wa kulingana na wewe, ina maana utakapomwachanisha na huyu utampatia nafasi ya kurukaruka huko nje, na huko atakaporuka huwezi jua atakutana na nani. Unanielewa? Aliuliza mama yake Mariam. Hata shangazi yake naye alisimama. Mwanangu, hebu acha ujinga, fanya maamuzi ya busara, shauri yako, alisema shangazi yake, kisha akaketi. Watu wote sasa wakawa kimya kumsikiliza Mariam. Wakati huo nilikuwa nikilia, na kila nilipomtazama Hamidu alionekana kukosa raha kabisa. Ghafla Mariam alianza kuangua kicheko. Alicheka, hali iliyofanya kila mtu pale amtazame, nikiwemo mimi. Kisha baada ya sekunde kadhaa alinyamaza. Stella, unakumbuka kuna siku ulikuwa unalia ulipokuja kwangu? Unakumbuka nilikwambia nini? Aliniuliza. Wakati huu mimi sikuwa nikikumbuka chochote. Nilikwambia usilie. Kama huyo mwanaume amekuacha, mume wangu yupo, alisema Mariam, huku sasa akiendelea kucheka na kicheko chake sasa kikikoma. Baada ya hapo alisimama taratibu na kupiga hatua Akanisogelea mimi pale chini. Alinyoosha mikono yake kama ishara ya kunipatia mikono. Nilimshika. Mariam aliniinua. Nikasimama. Tulikumbatiana kwa nguvu, huku hata mimi mwenyewe nikiwa siamini. Na hata yeye pia alikuwa akilia. Kila mtu aliyekuwa pale alifurahi, na hata mume wetu ambaye naye alisimama na kuja kutukumbatia. Basi bwana, yani ilikuwa kama utani kwangu au kama ndoto. Sikuwahi kuwaza kama rafiki yangu anaweza akanisamehe na kunikaribisha kwenye familia yake. Lakini mwisho wa siku Mariam alinisamehe tu na akanikaribisha rasmi. Mwanzo nilidhani pengine alijibu hivyo kwa ajili ya shinikizo la ndugu, lakini baada ya pale tuliendelea na mawasiliano kama kawaida, japokuwa ukaribu haukuwa sana. Ila nilipojifungua mtoto wangu wa kwanza, yani kwanza nikiwa mjamzito tu, ile mwishoni mwishoni pale nilipochoka, Mariam aliomba aje kwetu kwa ajili ya kunisaidia uzazi. Nilikubali na alikuja akanisaidia mwanzo mwisho. Ndio hivyo, yani maisha yetu yalikuwa tukisaidiana wakati wa shida. Japokuwa ukaribu haukuwa sana, lakini kila mtu anapokuwa na jambo lake basi tuliendelea kushirikiana. Na ndo mwisho wa simulizi hii nzuri ya mapenzi iliyokuwa inaitwa Nilimpenda Mume wa Rafiki Yangu. Mwisho wa simulizi hii ni mwanzo wa simulizi nyingine. Unaweza ukadrop comment yako hapo chini ukatuambia kwamba umejifunza nini. Lakini mimi nimejifunza kwamba wakati mwingine maisha yanahitaji busara, na sio busara tu, yani unapoingia kwenye nyumba ya mwenzako basi at least jifunze kuwa mwema. Usifanye vitu ambavyo vitamuumiza moyo wake. Na amani pia itafutwe kwa mapanga au kwa shari. Just imagine kwamba Stella angekuwa na kiburi na Mariam naye kile kiburi alichokuwa nacho, wasingekuja kupata suluhu kama hii hata siku moja, na wangeendelea kuonana kama maadui. Kwa hiyo kuna wakati tujaribu tu kuwa wema, tujaribu kutumia busara, tujaribu kutumia akili, lakini pia tujaribu kutokuumizana mioyo jamani. Na hata inapotokea mistake kama hivi, basi muonyeshe yule mtu ambaye umemkosea kwamba najutia kile ambacho nimekifanya. Jamani, nisiongee sana, mimi naomba niwaache. Till next time, bye.